Hello vipenzi vyangu vya kipindi cha Pika na Saumu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa Tupike Pamoja. Na leo tunapika chicken masala jamani, kuku wa viungo. Nataka niwaonyeshe namna ya kupika kuku wa viungo. Hapa nina kuku wangu mmoja ambaye nimemuosha vizuri nikamkatakata kama hivi. Ehe, vitu ambavyo tutatumia hii spice ya chicken masala, tutatumia chicken masala yenyewe, tutatumia paprika, tutatumia unga wa manjano au binzari ya manjano, tutatumia kitunguu swaumu, tangawizi, tutatumia ndimu, tutatumia na nyanya ya pakti. Karibuni sasa tupike pamoja. Tunaanza sasa jamani, kwenye sufuria yangu hapa nimeweka mafuta kidogo. Tunaanza kukaanga kwanza kitunguu swaumu. Jamani, hawa kuku ni watamu sana, unaweza kujaribu kufanya nyumbani. Tukikaribia kuiva kama hivyo, tunaweka tangawizi yetu. Naona ishabadilika rangi tayari. Tutaweka hivi viungo vyetu sasa. Nimesahau kuwatajia Maggi kidonge kimoja, Maggie supu kidonge kimoja. Viungo vyetu vikishakuwa tayari sasa tunaweka nyanya yetu ya pakti. Mimi nitaweka nusu kwa ajili kuku ni mmoja tu, alafu sio mkubwa. Naona baada hapo sana tia ndimu. Ndimu jamani, nimekamua mbili kwa ajili kuku raha kule viungo kwelikweli. Ni kuku wa viungo jamani, au chicken masala. Naona sasa. Baada hapo sasa ndo tunaleta kuku wetu sasa. Tutamwacha kwanza kidogo, tutampunguzia moto mdogo mdogo, nitamfunikia kwanza ajikange na hivi viungo.
Tufunike. Mnaona vipenzi vyangu, kwa hiyo unamwacha na moto mdogo mdogo, maji yale yale ambayo ulioshia tu kuku, unaja tena kutia maji mengine, unaacha viungo vikolee vizuri kabisa, alafu tutamkausha. Ndio tuendelee kuacha. Naona sasa nimewageuza geuza kwa hapa wako tayari. Unaona mpaka sufuria chini ya shika ipo, wako tayari. Sasa ngoja tuwatoe sasa. Bwana, mimi sasa ndo nawachoma hapa kwenye fry, yani nawakausha. Umeona wameiva mpaka wanaanza kumeguka yani. Lakini kama utafanya kuku wagumu jamani, make sure unamtia maji kuku wako, yani wale kuku wa kienyeji. Make sure unamtia maji aive vizuri. Lakini kama ni kuku hawa bwana, broiler au kuku wa kizungu, basi una haja maji yale yale kwa ajili ya kuku ni walaini. Jamani, viungo vyetu miminia miminia na mafuta. Alafu hapa tunamkausha tu bwana, ndo chicken masala namna hii. Ngoja niweke vizuri viungo. Mnaona sasa tunamkausha sasa. Ngoja tumkaushe wetu. Ngoja tugeuze. Mnaona? Tunamgeuza sasa upande wa huku. Kuku wetu apate tena kukauka. Jamani, huku kuku ni mtamu. Jaribu kufanya, utakuja kunishukuru. Anakuwa amekolea maviungo. Kimla yani unamsikia taste kabisa. Yani unamsikia taste. Naona naweka tena upande huu sasa hivi. Umeona sasa kuku wetu sasa yuko tayari, amekauka vizuri kabisa. Tunamtoa jamani, huyu ndio chicken masala, ni mtamu. Unaweza ukajaribu kufanya nyumbani. Hana kazi sana namna ya kumfanya. Ni mtamu ukimla. Ukimla jamani, unamsikia kabisa ana taste nzuri. Anakuwa ni mlaini. Naona jamani. Vipenzi vyangu, kuku wangu ndio yuko tayari. Mimi nimeandaa hapa na maharage yangu. Siku nitawaletea somo namna ya kuyapika maharage vizuri kabisa. Nimeandaa na wali wangu hapa. Hii ndio lunch yangu ya leo. Karibuni sana na wakaribisha Pika na Saumu, mjifunze mambo mengi, tuna mengi ya kujifunza. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare kwa wengine nao waje kujifunza. Kwaherini.